Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa mapema hii leo amezungumza na waandishi wa habari na kutoa taarifa hiyo baada ya kutokea ajali hiyo hapo jana.
Gari hili baada ya kumaliza mlima wa Saranda linaonekana lilikuwa liko spidi, kwa mujibu wa abiria waliokuwepo ndani ya gari wameelezea hayo kwamba gari hili lilikuwa liko spidi kiasi kwamba dereva alishindwa kulimudu, hatimaye lilipoteza mwelekeo na basi lilipasuka tairi mkono wa kulia na kwenda kujigonga katika tuta ambalo liko pembeni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu wanne pale pale. Kati ya majeruhi hao kulikuwa kuna majeruhi jumla 13, lakini majeruhi walipelekwa katika hospitali ya General ambako ni karibu na eneo la ajali. Majeruhi hao 15, mmoja aliweza kufariki akiwa anapatiwa matibabu, ambaye huyu ni diwani wa Iramba.
Hata hivyo, Kamanda Mutabihirwa anaeleza sababu ya kutokea ajali hiyo na kuwapa onyo madereva wazembe wanapokuwa barabarani na kusababisha kukatiza uhai wa abiria.
Na chanzo cha ajali hii kama ambavyo nimesema ni mwendo kasi. Bado madereva wetu wanaendesha kwa mwendo wa hatari, hawachukui tahadhari wanapokuwa barabarani. Tunaendelea kuwasihi waache kuwa na mwendo kasi wawapo barabarani. Vile vile tunawaomba wananchi waweze kujitokeza katika hospitali kuweza kutambua miili ambayo haijatambulika. Miili hii ipo katika hospitali yetu ya Manyoni mkoani Singida.
Abiria walionusurika katika ajali hiyo wanatoa ushuhuda wakati ajali ilivyotokea.
Yayo of course ilikuwa inakimbia. Baada kilichosababisha ajali kutokea ni tairi ya mbele kupasuka ya upande wa kulia, upande wa dereva. Ndio dereva imemshinda gari, amekokota kutoka mbali kule mpaka amefikisha hapa, kikaangukia hapa.
Lakini tulipofika maeneo ya pale kwenye culvert na tairi ya kushoto nayo ikapiga kwenye culvert, kwa zote zikawa zimebasti tairi ya mbele, hatimaye gari ikapinduka.
Kutoka Singida, Mika Ramadhani, EATV.